Hii ilikuwa ni vurugu kubwa sana kuwahi kushuhudiwa katika pwani ya Kenya. Katika mji wa Mombasa, maafisa wa usalama walikabiliana na makundi ya vijana. Kitovu cha zogo hili lilikuwa kwenye eneo la ibada ndani na nje ya msikiti huu mkubwa katika eneo la Majengo. Maafisa wa usalama nchini Kenya waliamini kuwa watu walikuwa na nia mbaya kutatiza usalama wa taifa. Walitumia misikiti kuwahubiria vijana kuhusu misimamo mikali ya kidini. Makabiliano hayo yaligeuka kuwa maafa zaidi. Watu kadhaa, raia na polisi waliuawa. Katika eneo hili ndipo msikiti maarufu Masjid Musa unapatikana, msikiti uliogonga vichwa vya habari miaka ya nyuma kwa kuwa katikati ya vurugu hizo. Sio misikiti pekee, makanisa yalishambuliwa na ibada kutatizwa. Watu waliojihami kwa bunduki na silaha walishambulia makanisa na kuua watu katika miji ya Mombasa na Garissa kaskazini mashariki. Mitandao ya magaidi kama vile Al-Shabaab ilidai kuwa Kenya lazima iondoe jeshi lake Somalia. Hilo halikutendeka. Mamlaka ya Kenya iliendelea kushikilia kuwa inasaidia kuijenga tena nchi ya Somalia jirani.
The KDF has been instrumental in the search for regional and global peace as part of Kenya's contribution to a stable international environment.
Jeshi letu KDF limehusika sana katika juhudi za kuweka amani katika kanda hii na hata kimataifa kwenye mchango wetu wa kuimarisha mazingira thabiti na usalama ulimwenguni.
Indeed, as you are aware, currently our troops are actively involved in the quest for peace and stabilization of Somalia under the auspices of the African Mission in Somalia.
Jeshi letu litaendelea kutekeleza azma ya kuipa Somalia amani chini ya AMISOM kutokana na ujirani mwema, lakini pia tunaipa taifa letu usalama dhidi ya makundi ya kigaidi na uhalifu mwingine.
Not only does this bring peace, security, and stability to a neighboring state with which
Ripoti za mashambulio ziliripotiwa kutapakaa katika maeneo mengine ya nchi kama vile mji mkuu wa Nairobi, lakini mtaa wa Majengo katika mji wa Mombasa ulikuwa moja maeneo yaliyotajika zaidi kwa ukosefu wa usalama eneo la Afrika Mashariki. Vikosi vya usalama viliongeza juhudi za kuwaandama wahubiri wa kidini walioshukiwa kuchochea hilo. Baadhi waliuawa katika hali ambayo mpaka leo haijapatiwa maelezo kamili. Mauaji ya Sheikh Aboud Rogo mwaka 2012 yalizua maandamano makubwa sana. Vurugu za kila aina zilitanda katika mji wa Mombasa. Taharuki ilikuwa ni bayana.
Ndo hapo sasa mchana naingia gereji vizuri, natafuta kazi. Nikikosa ile kazi usiku nachukua panga langu nalipachika, mimi na yeye tukimalizana, simu yako pesa yako ni yangu. Kama mnataka hivyo ni sawa, lakini tupeni kazi.
Wakuu wa usalama nao wakaendelea kutoa onyo zaidi kuhusiana na watu waliosababisha vurugu.
Siku ya leo tukitoka hapa, wewe tafadhali usijaribu tena kujiingiza kwa mambo ya uhalifu wowote. Ukivunja sheria kutoka hapa, ukivunja sheria ujue ni wewe peke yako, wewe na sheria.